Watu wako mbele za uso wako, nikiamini ni kwa uweza wako na nguvu zako. Hatukustahili, lakini kwa wingi wa huruma zako nawe Bwana Yesu huchoki kuhurumia, unatulisha usiku na mchana. Asante kwa kutenda mema. Pokea utukufu, pokea shukurani.
Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Baba umetenda mema. Yesu umetenda mema. Yahweh umetenda mema. Yesu umetenda mema. Weka Haya, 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 haya.
Haya.
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Sikia mziki wa Yesu. Mchezee Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, Yawe, Yawe. Yawe, Yawe, Yawe. Yawe, Yawe, tunakuimbia. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 tunakuimbia. Yawe, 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 tunakuchezea. Yawe, Yawe, tunakuinua. Yawe, Yawe, tunakuinua. Haleluya. Inua Yesu wa mwanzilishi sasa.
Amen.
Tunaenda kusema Yesu juu, unasema amen. Yesu juu, amen. Haleluya. Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu, amen. Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu,
Juu. Yesu juu. Yesu juu. Yesu juu. Yesu
Haleluya.
Hallelujah.
Masumbufu hayo yote
All this suffering,
ni shina la uchungu.
it's a root of bitterness.
Maana ulikosa mahali kupenda jirani.
Because you failed to love your neighbor somewhere.
Jirani wa kwanza ni baba na mama,
The first neighbor is your father and your mother,
mke au mume, na ndugu kanisani, na jirani yako.
the wife or the husband, and the brethren in church, and your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema kwa bidii,
God says diligently,
unapokosa na ndugu au dada, ni mkeo, anene ya uchungu,
whenever a brother wrongs you or a sister wrongs you, be it your wife, and speak of bitterness
akukosee.
and wrong you, God doesn't look at that one who has wronged you.
Mungu haangalii yule aliyekukosea, anakuangalia uliyekosa wewe, ili afanye kazi na wewe kwa bidii, uwe na amani na mtu huyu, ujue ya kwamba yale ya uchungu ambayo ameyanena, yale ya kutia uchungu ambayo ameyanena si yeye, ni pepo ndiye amemsukuma nene hayo.
He's looking at you who has been wronged. For him to work together with you, diligently have peace with this person, knowing that all of bitterness has spoken, all the bitterness has spoken, it's not him, it's the devil that has enslaved him.
Wewe ukitaka uwe rafiki wa Mungu na Mungu afanye kazi na wewe, kweli amekutukana, amekufedhehesha, hakutambui, hakuhesabu kitu, iwe ni mke, iwe ni jirani, iwe ni ndugu kanisani, hakutendei haki, hakupi hadhi unayostahili, lakini kwa bidii utafute kwa bidii kuwa na amani naye.
If you want to be a friend to God and God to work together with you, truly he has insulted you, he has dismayed you, he doesn't recognize you, he doesn't esteem you to be nothing, be it a wife or maybe a neighbor, be it a brother in church, he doesn't do right to you. He doesn't recognize as you ought to be, but diligently, follow diligently to have peace with him.
Hapa ndani yako kusiinuke shina la uchungu.
In you, a root of bitterness should not spring up.
Maana kukiinuka shina la uchungu, kwa nini?
Because should bitterness spring up, why and questions?
Mbona hata usikie huna amani, wewe ndio umekuwa adui wa Mungu.
Till you feel you don't have peace. You are the one who is an enemy to God.
Mungu anakuacha.
God will forsake you.
Yule Roho aokoaye na Roho aponyaye na Roho abarikie anakuacha.
The spirit that saves, and the spirit that heals, and the spirit that blesses will leave you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi wanasumbuka humu humu.
That's why many are suffering around here.
Ulifika mahali ukaacha kupiga vita vizuri
You got to a point and failed to fight well,
vya kupenda kukoseaye,
to love that one who wrongs you, and forgiving, and pardoning.
vya kusamehe, vya kuachilia. Sasa leo watu wanashangaa, nimeungama laana zote.
So today people are surprised. I've confessed all curses.
Ndio utaona leo ukihubiri laana ni foleni, hata wale wa zamani maneno wameyaungama ya kutukana wazazi, ya kudharau wazazi, wanatafuta dhambi iko wapi?
That's why today when you preach about a curse, it's a cue even all in church. Think they've confessed, cursing the parents, and despising the parents. They are seeking for the sin.
Kuliinuka ndani yako shina la uchungu juu ya jirani yako, juu ya ndugu au dada, hukupiga vita vizuri vya kusamehe au kuachilia.
In you, a root of bitterness sprang up towards your neighbor, towards a brother or sister. You never fought well to forgive or maybe to pardon.
Haleluya. Ndio tuona mwingine anasema mimi hata nikienda maombini nalala hapo.
Hallelujah. That's why you see, one says, I came to prayers, I'm dozing off there.
Unamwendea baba yako Mungu na kuomba, ndio unazungumza na Mungu Baba.
You go to the Father God. And whenever you pray, you are speaking to Him, God.
Mtu ambaye unamwendea uongee naye tena walala, huwa huna amani naye.
When you are talking to Him, then you are dozing, you must not be at peace with Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio masumbufu yako humu humu humu.
That's why the suffering is all around here.
Ulifika mahali ukaacha kupiga vita vyema vya kusamehe, vya kuachilia, vya kuwa na amani na mtu ambaye amekukosea, amekunenea ya kukwaza.
You go to a point and fail to fight well, to forgive and pardoning and having peace with one that has wronged you, he has spoken ill to you.
Biblia inasema samehe nawe utasamehewa, achilia nawe utaachiliwa.
The Bible says, forgive and shall be forgiven too. Pardon shall be pardoned too.
Usilipize mabaya kwa mabaya.
Don't pay back vengeance.
Haleluya.
Hallelujah.